Bwana ujambo na karibu sana bwana. Tuko na Salum Yanga baada ya jana Young Africans kushinda, lakini kubwa kuliko ni mtani wao kutandikwa dhidi ya Azam FC wanalambalamba. Gumzo imekuwa kubwa sana huku wengi wao wakisema mwaka huu wale uwanja wa Mkapa hawatoki na pointi tatu. Mzee wangu Salum, habari yako?
Mimi nimshukuru Mungu niko vizuri. 100 chini ya 100 plus kama kawaida yangu.
Kama kawaida yako bwana, mzee wa mia ya mia.
100 chini ya 100 plus 2. Low plus 2 kwa sababu mambo mazuri yameendelea kwa vizuri zaidi. Nashukuru Mungu na yeye pia, lakini nashukuru wadau wangu kutoka pale Kilombero Sugar wakiongozwa na Bwana Mdelwa. Kwa hiyo mambo yote vizuri, mambo yako safi.
Bwana, tuanze na Young Africans ushindi wa jana. Siri ya ushindi wenu ilikuwa wapi? Hadi Dube anawapa ushindi dakika za jioni sana, wakati mashabiki wengi washakata tamaa kama Young Africans watapata ushindi dhidi ya Coastal Union jana.
Asili ya ushindi ni umoja wa Yanga Afrika. Mashabiki, uongozi pamoja na wachezaji wenyewe. Pamoja na tunasema dhamira yetu ni nini? Dhamira inatuhitaji kila mechi kwetu iwe finali, tupate pointi kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu nchini nyumba hii.
Bwana, yasiyotarajiwa bwana, Prince Dube kuingia kambani. Watu wengi Dube wanamfikiria mchezaji wa kawaida sana, ni bonge la striker ambalo anaokoa pale ambapo timu inamhitaji. Pengine Dube hazungumziwi sana. Unadhani ni kwa nini Prince Dube anakuwa hivyo?
Katika mchezaji ambaye anazungumziwa Yanga Afrika ni Dube.
Lakini kwa mabaya alikuwa anazungumzia kwa mabaya.
Nasema hivi, katika mchezaji ambaye anazungumziwa kwa asilimia zaidi ya 70 ni Prince Dube. Umeelewa? Anazungumziwa kikosa, anazungumziwa kipata goli.
Lakini ya leo haijawa gumzo kama siku zote.
Tunasema baniani mbaya, kiatu chake dawa.
Dawa.
Wakati watu wanazungumza Dube anakosa magoli, ni lazima watambue Dube unaposajiliwa Yanga Afrika unakuja kufanya kazi ya kufunga magoli. Ndio kazi ya Dube Yanga Afrika. Kwa hiyo Dube akifunga goli watu waone ndio sehemu ya kazi yake aliyoajiriwa kuja kufanya wapi? Yanga Afrika. Kwa hiyo swala la kukosa magoli Dube anatakiwa ajiulize na kwa nini na nyima na Yanga magoli. Kwa hiyo anazungumza kwa sehemu hizo zote mbili, na sisi tunaamini mchezaji wetu, ndio maana kila wakati kila mechi mwalimu anamwamini na kumpa nafasi kwa kutambua uwezo wake, na kwa mechi ngumu kama hizi kwa matokeo.
Naokoa.
Naam.
Bwana Celestin kuwa ni mchezaji ambaye ana bahati sana, lakini amekuwa hana bahati na goli. Pengine ni kiwango akimhitaji zaidi akiwa Young Africans, au shida iko wapi kwa Celestin kuwa?
Sisi ni kwa sio bahati. Sisi ni kwa ni kuto kujiamini. Kwa sababu unapokuwa kwa jukumu kubwa na klabu kama Yanga Afrika, ni lazima kila touch yako iwe na matokeo. Kila touch yako unaigusa iwe na matokeo. Leo hii Celestin Ecua anaweza akafanya kazi kubwa sana, lakini mwisho wake kumalizia hamalizi vizuri, pasi yake inapotea. Kwa hiyo cha kwanza ningeomba benchi la ufundi likae chini lizungumze na Celestin Ecua. Yanga haituhitaji mambo mengi. Yanga hatuhitaji watu machachari, tunahitaji watu hatari. Umeelewa? Kwa hiyo anapokuwa na mpira anatakiwa Ecua atambue au ajitambue, anatakiwa kuwa mchezaji hatari ndani ya ngome ya adui. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakihitaji pale. Lakini cha pili, Dube nani huyu Ecua, kuna kitu mimi ananiudhi safi kabisa.
Kitu gani?
Ecua ni mchezaji mzuri, lakini unapokuwa umekosea, hebu rudi kwa mashabiki, omba radhi. Jamani nimekosea. Inua mkono jamani nimekosea. Amwangalie Dube kosa kosa zake zote Dube, lakini anakuonesha kuna sehemu amekosea. Umeelewa? Lazima unapokuwa umekosea onyesha kwa mashabiki, kwa mwalimu kwamba hapa nilikosea mimi. Lakini unakosea mara 8 mara 9 alafu unacheka, unaona wewe una dole sasa. Hapana, hatuhitaji mchezaji ambaye hana nidhamu, hatuhitaji mchezaji ambaye hajui kosa lake kwa mashabiki. Kosa letu kwa mashabiki sisi ni kwenda kumchekea Ecua. Tusimchekee Ecua pale ambapo tunaona kwa anakosea. Utakapomwambia ukweli mchezaji ndipo anajifunza na kunyooka kile ambacho anafanya kazi yake. Umeelewa? Kwa hiyo Ecua ajifunze hivyo vitu, mbali na kosa kosa kwake, ahakikishe ana accurate pass. Tunahitaji accurate pass, pasi sahihi. Angalia Pacome katika pasi 5 6 7 anakosa moja au mbili. Kwa huwezi kumlaumu. Lakini wewe mbona unakosa nafasi nyingi, ni rahisi sana tu kukulaumu na kukuona wapi unakosea. Kwa hiyo tunahitaji mwalimu au benchi la ufundi likae naye limpe darasa kwanza, ajue bwana Yanga anahitaji nini kwanza.
Bwana, habari nyingine bwana, mtani wako kupasuka na Azam FC. Pengine Salum ulitarajia haya yamkute mtani wako.
Hapo kwa nivae miwani kwanza, maana naona kama watu hawanioni vizuri. Ile mechi ya mtu na mpwawe, mtu na mjomba wake.
Kwa nini useme hivyo?
Ile mechi ya mtoto wa dada na mtoto wa kaka, shida iko wapi? Kwa hiyo mimi naona kama wamepeana zamu, mtu kalambwa. Mkubwa kuheshimu mdogo. Mkubwa kuheshimu mdogo.
Mdogo.
Mdogo aitaka ajionyeshe ni nani, sababu mkubwa wake. Kajikuta kampasua Mjomba mtu mkubwa. Kwa hiyo mechi imekuwa mechi ngumu, mechi imekuwa nzuri, lakini nzuri kwetu sisi wana Yanga.
Kwa nini wana Yanga na hamjacheza pale, wamecheza Azam FC? Kwa nini wana Yanga ndio wamefurahi zaidi?
Tunasema ndio yeye ndio tunakimbizana naye kwenye pointi zetu. Umeelewa? Kwa hiyo kama adui yako anaharibu, maana wewe kwako ni furaha njema. Wewe tawali tamani sija tukitoa sare au tufungwe, ili wao wahesabu kama wamepoteza mechi moja pointi 3, lakini sisi pointi 4, kwa maana mechi 2 kudraw. Kwa hiyo kwetu sisi ni kwa fahari kubwa, wao hawaja kuchapika na tumetegemea hiyo kitu.
Pengine mtani wako sehemu gani anaferi sana zaidi mpaka inapelekea kupoteza mara tuseme mara tatu mfululizo, maana klabu bingwa naka alipoteza mara mbili na anawakwaza mashabiki. Sehemu gani anakosea mtani wako?
Kaka, Simba Sports Club mechi 7 mfululizo ndani ya Benjamin Mkapa hajawahi kupata matokeo.
Benjamin Mkapa.
Unaona vizuri? Mechi 7 mfululizo mpaka hiyo ya jana hajapata matokeo. Kwa hiyo kwanza atakiwa ajiulize kwa nini mechi hizi 7 sijapata matokeo, kabla kujiuliza jana kwa nini nimefungwa na Azam kwa Mkapa.
Mkapa.
Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini cha pili wajiulize, huyu Sele waliompa mechi anatosha kuiongoza Simba? Na kuna Sele walimpa wawili pale. Kuna Selemani Mwalimu na Selemani Matola. Sasa wao Sele wawili kuwepo ndani, maana jana Sele kafichwa, Selemani Mwalimu kafichwa. Umeelewa? Umuoni. Kwa hiyo wao wenyewe wajiulize, kumpa Sele timu kama kocha kwa muda huu, je, ni alistahili? Mako amempa kocha Bwana Matola baada ya mechi ya Mbeya City.
Lakini mechi zingine hajafungwa Matola.
Nasema hivi, inachozungumzwa Simba alikuwepo wakati huo ndiye aliyefungwa. Umeelewa? Muda huu tunazungumzia Matola na Simba yake. Tunazungumzia mechi ya Simba na Azam na vitu vingine. Mechi ya Simba na Mbeya City kilichotokea ni kwamba Simba alipata matokeo. Mashabiki wa Simba wakasema hii ndio Simba tunayohitaji, ndio Simba kocha tunamhitaji, kwa sababu anatumia steka wawili. Naona timu Simba yao huyo wakamwagia maua mengi sana, maua mekundu na manjano wakampa. Lakini leo hii huyo huyo wanaambia sio kocha.
Shida iko wapi? Nadhani shida ipo wapi?
Shida kwa mashabiki kwanza, wanatakiwa wajiulize wao wanataka nini.
Wanakosea kitu gani?
Mashabiki wamejigawa, wako wanasema wachezaji hawafai, wapo wanasema uongozi haufai, wapo wanaosema kocha hafai. Wao waje mezani watuambie na kitu hichi kimoja kwamba wao kipi wanakililia kirekebisho, ili sisi tuwasaidie. Sisi tuko tayari kuwasaidia.
Nyinyi ndio mwasaidie.
Kama hichi ni uongozi, tuwaambie wajifunze Yanga Afrika. Kama hichi ni timu, waambie Yanga waangalie Yanga. Kama hichi ni mashabiki wao waangalie Yanga Afrika, mashabiki wetu tunafanyaje? Umeelewa? Kwa hiyo wao wanatakiwa kwanza kitu kimoja, wao wanakwama wapi? Sisi ninachokiona mimi kwangu binafsi kama mdau wa mpira, naona Simba na shida katika uongozi.
Sehemu gani pale kwenye uongozi, sehemu gani ambayo unaona shida?
Safi kabisa. Ninachokiona mimi, Magoli yanayoongoza Simba kwa kuchukua vyeo vya watu wengine.
Ama
Sio, naelewa vizuri? Kwa hiyo nafasi ya mwenyekiti Magoli anaitumia, nafasi ya nani Magoli anaitumia, mpaka nafasi ya mwalimu. Kwa hiyo kwanza Magoli anatakiwa agawe madaraka. Kama madaraka sio ya kwake, aache madaraka wafanye kazi. Ndio maana leo tunaona kwamba Simba ikipotea anaambiwa Mangungu, lakini Simba ikifanya vizuri Mangungu hatajwi.
Unaona makosa hapo kwenye uongozi pale pale ndani.
Uongozi wao wenyewe ndani.
Na Mangungu anakosa lolote.
Si kiongozi na yeye. Kwa hiyo kama Mangungu ni kiongozi ambaye anawahujumu, basi ndani yao wenyewe viongozi wanahujumiana. Kwa hiyo wao wana Simba wakae wajiulize nani. Lakini nasema kitu cha kwanza ni Magoli. Kwenda kuingia madaraka watu wengine. Kwa hiyo hawaache madaraka yao wafanye kazi. Mangungu ndio tumejua kama mwenyekiti wa klabu. Sawa. Akienda kwenye bodi yeye mjumbe, hana meno yoyote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba ikiwa vizuri tunataka watoke kama wanavyosema Mangungu hafai. Simba ikiwa vizuri watoke waseme Mangungu anafaa au kafaa kwa mechi hii, watuambie. Sisi tuwasaidie. Hakuna timu kiongozi hawezi kusema eti oh, viongozi undani tunahujumiana. Kiongozi mkubwa kwenye media unaongea naye huyo mtu. Huyo ni kiongozi namba moja. Kama wana Simba wana akili waanze na yule.
Waze na magoli.
Ndio. Huwezi kutoa siri ya kambi. Lakini na kambi yenu wenyewe ndani huko. Simba miaka 4 alifanya vizuri hapa. Miaka 4 alifanya vizuri sana huko. Nani alikuwa anajua siri zao? Maana waliheshimiana, siri kila mtu na siri yake, walikaa nayo ndani. Lakini baada ya ndani wenyewe kuwa wana conflict, hawana umoja. Sasa wanatoa nje. Ukitoa nje adui lazima akupate. Mtagawa wachezaji.
Salum, jana au mechi zilizopita Mpanzu ameonekana ni mtu wa kugonga miamba tu, na watu wengi wanakuwa wanasema kwamba amepewa sijui rushwa, yule sasa hivi ni wa Yanga, na inaonekana kuna baadhi ya picha zinamuonesha akiwa na engineer.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi Salumu, pengine ndo mnataka mumchukue.
Nimesema Dube anakosa magoli akiwa na Yanga.
Sio neno vizuri, nisikie vizuri pointi yangu hapo. Dube tunamtegemea kufunga magoli ndani ya Yanga. Nafasi 10 anapata moja au hapati kabisa.
Ndio.
Elie Mpanzu kibisa wala. Hakuna kocha anafundisha ukagonge mwamba. Sio unanielewa mimi ninachozungumza?
Sijakuelewa hapo.
Hakuna kocha duniani kote anayefundisha mchezaji akifika eneo la 18 au la 6 akagonge mwamba.
Agonge mwamba.
Hakuna huo ufundi.
Sasa ufundi unatoka wapi ule? Mpanzu.
Kwa hiyo ni swala la Mpanzu mwenyewe kujitambua kwamba yeye anatakiwa afanye nini Simba. Leo unacheza Simba, mwili uko uwanjani, kichwa kipo kwa Jangwani. Shida tumeshawaambia
Unataka niambie wewe Elie mwili uko mnanili kichwa kipo Jangwani?
ndivyo anavyoishi. Mwili uko bahari kama nguva vile, samaki chini ya maji, sehemu ya mwili uko juu aning'inia. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Simba wakae tayari, sisi Yanga tupo kwa ajili ya kuibomoa Simba, kuhakikisha Simba ifanye vizuri. Kama una hela, mwanamke mzuri utamwita shemeji ndaka. Jitahidi kutafuta pesa, usikae na watu magumashi. Leo na viongozi hata kwenye mechi yako kubwa na Azam haji uwanjani, hujiulizi tatizo liko hapo.
Tatizo.
Wachezaji wanapata wapi sifa? Wajue mbaba yuko juu. Leo mwanao anafanya graduation shuleni kwao, hamuoni mzazi, wakati wenzake anaona wazazi wake wote wako pale, anajisikiaje?
Naumia. Nisikia vibaya.
Anaumia. Akifanya vibaya atasema yote kwa sababu ya baba au mama sikumuona. Kwa hiyo wana Simba washtuke mapema, viongozi wao ndio wanawagharimu, wanawatia magonjwa ya moyo, wakose amani maisha yao. Ndio
Na mkikutana naye mnamwahidi kitu gani?
sisi tumemwambia hivi, kwanza tumeshampiga mara 6, tunahitaji kumpiga tena mara 7, 8, 9 mpaka 10. Na tumemwambia hivi, kama ataendelea mechi zake kuziweka Benjamin Mkapa, ataendelea kupata aibu na kutoa utamu kila wakati na kila mchezaji ataenda pale.
Au mnahusika kwenye kufeli kwao?
Baada ya mechi ngumu. Hatuhusiki, hatuna haja ya kuhusika. Tunachomwambia akajipange. Yanga tuko vizuri, tunahitaji kupata pointi kila mechi kwetu finali. Tunampeleka Zanzibar kwenye lango hili moja tu.
Moja.
Kwa hiyo kama hakushtuka, kama hakujipanga, akajiangalia vizuri, anakwenda kumbuka mtu goli 18.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, naambia ndugu zanguni, tukae mkao wa kula, tumerudi nyumbani, tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Ubingwa wetu hatuwezi kutetea bila umoja wetu. Umoja kusapoti wachezaji, kusapoti uongozi, na sisi wenyewe kuwa na nidhamu pale mechi zetu zinapochezwa. Hatuna haja ya ngumi, sisi shida yetu ni kufanya matokeo. Umeelewa?
Ndio.
Kufanya matokeo kila mechi kwetu finali, tuko tayari. Kabati letu lina vikombe vichache. Tunahitaji kuongeza vikombe vikae kabatini, mambo yaende safi.
Shukrani sana.
Nikushukuru sana wewe ndugu yangu na Watanzania wote na wadau wangu wote ambao wananiangalia kupitia Ndaka TV.